Mkija Mombasa huku sio kila kitu mkiona nyinyi mnafakamia, sisi tu kila na nyinyi pia mnakula, muwe mnauliza hichi kitu mimi ninachokila ni kigeni kwangu, je, kitanifanya nini kwenye mwili wangu? Sio kila tunachokila sisi na nyinyi pia mkale, mtakula vitu alafu baadaye mtakwenda kuhangaika. Huku Mombasa bwana, kuna vyakula vya kuliwa na masingle, alafu kuna vyakula vya kuliwa na watu double. Nadhani ningesema watu double huo mwelewa, ushasikia? Alafu kuna vingine vya kula sisi sasa. Sasa mimi msiniulize niko kwenye grupu gani, lakini ndio hilo hilo. Basi kuna Wakisii wengine wanaambiwa walikuja Mombasa Swahili Cultural, Mombasa Cultural Festival upo. Walipokuja huku bwana, wekenda zao Mama Ngina pale kujimwaga mwaga, akifanya hivyo ona masamaki ndo hayo, kuna ya kuchoma, kuna ya kuboili, kuna kudifurahi. Wakaona makamba mama, wakaona mapweza mama, wakisongea mbele kule wapata kuna mzee mmoja mwenyewe wetu mzee Athumani pale mwenyewe na kahawa zake yuko hapo, akifanya hivi aona kuna sijui vikashata, kuna vipipi vile vya kumumunya, kuna makahawa. Watu wasiulize, nyinyi muona watu wala na nyinyi pia mwala, muona yafanya nini? Mwisho wa siku enda kuwa isara. Huyo Mkisii basi unaamka akaanzia mwanzo huko, akasema mimi nataka kukula vitu ambavyo sijawahi kukula. Sijawahi kukula. Inyi ni dudu gani? Yuambua nkamba kamba hawa. Pesa ngapi? Yuambua bwana, mshakiki mzima unavouona hivi 450. Mshakiki huo undungwa ngisi, undungwa kamba, undungwa na pweza. Alafu ukisongea mbele bwana, kuna pweza wa kuchoma, alafu kuna pweza sasa wa kuchemshwa na lile jisupu la pweza. Mshikaji unaambua kaanzia kwenye mishikaki ya pweza na ngisi na kamba, akafatia pweza wa kuchoma, akenda kwenye pweza wa kuboili, akanywa na supu yake. Hiyo supu unaambua kulikuwa kuna vinogesho nogesho, yani vya udambu udambu, mwanangu, sijui vilikwenda kutolewa wapi, vikatiwa bwi, vikakoroga, akapewa. Yule mwenye kuuza pweza mwambia, leo umejipanga? Yasema ndio, nimejipanga. Nimejipanga, niko vizuri. Ambwa utaleta mregesho. You will bring back the testimonies. Yani lazima useme na utasema. Sasa mshikaji yona haki ya Mungu, naye nitasema na iko na pilipili ni tamu. Anaambia bado hujasema, utasema wewe. Akasonga mbele huko. Mzee Athumani mwenyewe Mungu amweke mwenyewe, mzee wako wa pale Ganjoni ni muhodari wa kupika ile kahawa. Wajua kuna kahawa alafu kuna gahawa. Hey, alafu kuna kahawa. Basi yule mzee yajua kutengeza ile gahawa. Basi akasonga hapo mbele, yuambiwa tukupe neutral, tukupe Actros ama wataka Scania. Akasema nipe ile special. Ambwa special utaiweza eh? Akinaweza. Sasa watu wote wamwangalia. Akaambiwa kaa hapo kwanza, akapewa kibakuli hivi, kile cha chai, kile kibakuli kile cha hivi, kile cha chai, kikadungwa kashata. Kikadungwa na kipande cha kashata ya njugu, akapewa na kashata ya nazi ile, alafu na kipande cha ufuta, alafu pale akatiwa na vipipi vyake vinne vikatiwa pale ndani, ushasikia? Alafu akaletewa na hiyo gahawa. Akaulizwa wataka tungu, wataka ya tamu? Akasema akifanya tu mix ya chungu na tamu, sipendi sukari sana. Akaambia okay. Haya, akapewa. Mshikaji mwanangu akajibugia, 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 hata yoonekaniwa sasa. Baada ya dakika 20 majasho yamkatika, raha pia nakwambia zimemtoka, hana raha sasa. Ndipo yatafuta tukutuku arudi zake Airbnb. Kunani? Kunani mjomba, mkisia watu, mambo si mambo, hali ishabadilika, taharuki, haeleweki mwanangu, mpaka mishipa ya uso huku imemsimama, haelewi. Yatukua maji machupa kwa machupa, ni akiangaliwa babu kunani, akaona hapa itakuwa izara, ngoja nichukue tukutuku mimi huyo. Mshikaji akaondoka zake. Kufika pale kwenye Airbnb kuna msichana mmoja pale wa kufanya usafi, alikuwa mfanya naye mazoea mpaka ana namba yake ya simu. Nadhani ndo alikuwa labda akimfulia ama akimpigia pasi, kitu kama hicho. Naamua mshikaji kuingia ndani sasa, sianze kumtext yule msichana. Vipi Catherine? Aki Catherine, kuja unisaidie. Ah, ulizwa una nini? Aki hali ni mbaya sana, mimi sielewi ni nini nimekula. Sijui nini. Yaulizwa una nini? Mbona hapa umpita mfia kama rocket? Wanipa mgongo huku mbele sikukuona kunani? Jamani, hali yangu ni mbaya sana. Yaulizwa unaumwa, tuite ambulance. Aki si mambo ya ambulance. I need you in person.
Napiga I need you in person. Sasa Catherine nashangaa, you need me in person kivipi? Akiwe kuja tu niokoe, hata kama ni 50,000 mimi nitakupa. Yaulizwa nikuokoeni, akiwe kuja unipe, akikuja wewe unipe. Hey, Catherine kuja unipe. Catherine akamwambia, hey, kwa ile spidi nilokuona ulivyopita hapa reception, hiyo hali yako inaonekaniwa ni mbaya sana. Kwa hivyo ilo tamasha lilokuwa huko bwana ni lile la mbuzi kagoma kwenda. Kwa hivyo bwana, kama ni 50,000 uliosema ni unipe 50,000. Yule bwana kwa ile hali ya taharuki na kupanic na mawesewese asojielewa akamwambia sawa, nitakupa 50K. Yule msichana bwana aka screenshot akamwambia okay, basi nipe dakika 20 najipanga hapa, niache mtu mimi naja kukupa huduma. Catherine akwenda mwanangu, akaenda akaipiga tamasha sana. Yule mshikaji waambia basi kwa heri, mimi naenda. Mshikaji wapi? Haki haiwezekani, haki haiwezekani. We tulia bwana, time bado, haki ya Mungu, hali yangu bado, kila nikikaa nikisikizia hivi nasikizia roho yangu inaenda mbio sana, na huku ndo bendera chuma mlingoti chuma, hajui afanye nini. Catherine mwenzangu akavumilia, kampa huduma yule bwana, tamasha tamasha we mpaka na asubuhi. Catherine ikabidi hata siende kwake, amkie kazini. Akapiga kazi vizuri. Sasa shangaa mbona hii M-Pesa haingii? Mshikaji akifanya hivi bwana anatuma 5,000. Catherine akashangaa, hey, kindumbwe ndumbwe chote kile cha usiku mzima, tamasha yote ile 5,000. Sasa huyu msichana alikuwa ali screenshot. Yule baba yule Mkisii bwana, kumbe si aliona tamu, ikabidi arudi tena mwanangu Lighthouse. Kufika Lighthouse akaanza tena ule ule mzunguko wake wa jana, akaenda akaupiga, alivyomaliza akarudi nyumbani Airbnb huko. Alivyorudi akamwita tena, akaambia Aki usijali, nitakupamba vizuri. Catherine akamwambia sikiza, utanipamba vizuri? Haina shida, sawa, nitakuja. Catherine akaenda akapiga show sana, yani piga show sana. Sasa unaambiwa bwana, penzi la kwanza huwa ndo lina utamu, la pili huwa mazoea. Yule mshikaji badala ya kudeposit ile 50,000 akadeposit 2000. Wakati kwenye message alimwambia nitakupa kama tulivyoelewana jana. Msichana akamuuliza jana tulielewana nini? Akamwambia si 50,000. Akajiroga mwenyewe. Kumbe bwana huyu Catherine zile screenshot yofanya nini? Yuazi capture. Yuazi capture. Hata mshikaji alivyopewa tamasha sana, msichana watu akaenda kufanya shughuli zake, akifanya hivi anatuma 2,000. So jumla ikawa ni elfu ngapi? Ni 7,000. Msichana akasema oh, kumbe mimi hanijui kama ni mtoto wa mjini. Subiri. Sasa huyu mshikaji the following day akawa ndio yua check out, yani wanarudi zao Kisii huko. Ile alivyoondoka akaacha ufunguo, akamwambia basi mimi naenda hivi town kwenda kufanya fanya shopping, kabla time haijafika ya hapa mimi kwenda, nitakuja nije nichukue virago vyangu. Akamwambia sawa. Catherine akachukua ufunguo. Alivyokwenda kufanya usafi kule, Catherine akabeba laptop, akabeba na simu ilikuwa spare hapo, akaenda nayo. Sasa mshikaji amerudi sasa, yuapanga vitu vyake, yataka kuondoka, akifanya hivi laptop hakuna, simu hakuna. Ufunguo alimpa nani? Alimpa Catherine. Kumbe Catherine bwana alikuwa shakwenda police station, akaenda akachukua OB upo, lakini sasa alikuwa hataki kuja kumletea mapolisi pale, alitaka yeye ndo aende polisi upo, alafu akiitwa aende akatoe OB, atoe na ule ushahidi. Kwa hivyo hapo takriban Catherine alikuwa yuadai ngapi? Yuadai laki upo. Yule mwanaume kushtuka, mwanangu, simu na laptop hakuna, atafanya nini? Mbio mpaka polisi. Unajua sisi watu wakimbilia polisi mbio mbio. Akifika polisi pale, polisi akaandikisha mbio. Akaja akamshika yule msichana, yule msichana kupelekwa ndani, akamwambia sasa sikiza, nyinyi mmekuja kumshika, lakini mimi nina OB yake huyu. Haya, OB gani? Asema bwana, huyu mimi alinitaka kweli na tukaelewana, kila show ni 50,000 na ushahidi huu hapa. Lakini bwana, kwa kila show ya kwanza alinipa 5,000, ya pili akanipa 2,000. Nkivipi? Sasa bwana, mimi nilikuwa naona tumalizane kwenye laptop na simu. Yule mwanamume, aki mimi sikusema hivyo, nilikwambia nitakupa 50,000. Hakuna bahali niliongea. Yamba babu, hiyo siku ulikuwa utaharuki, uelewi, usijui kwenda kula nini. Ushahidi huu hapa. OCS akamwambia sasa bwana, itabidi mzungumze muelewane. Catherine anamwambia haina shida, mimi ninachotaka ni laki yangu moja, nipe laki yake moja, nimpe vitu vyake, sio kwamba mimi mwizi. Huyu ndo mwizi wa mapenzi huyu. Mwanamume sasa ndo wajua afanye nini. Yasema aki ni zile chakula nilikula ndo ziliniponza. Aki Mombasa. Aki Mombasa ndio mnafanyia watu hivi. Jamani, ukija Mombasa ulizia. So unakula tu utakuja kuadhirika babu we. Mshikaji wa dai wa laki uko zondani.